Kwa majina naitwa Peter Msinde, ni mwanafunzi wa udaktari katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Utafiti unaonyesha kati ya wanawake watatu basi mwanamke mmoja amewahi kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, na hii ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia vinahusishwa moja kwa moja na matatizo ya afya ya akili. Ungana nami tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika kongamano la kwanza la kitaifa la masuala ya afya ya akili katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa Julius Nyerere. Sambamba na hivyo, kutakuwa na mdahalo wa kitaifa wa masuala ya afya ya akili utakaofanyika katika ukumbi huo huo kuanzia saa 3 usiku tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Afya ya akili kipaumbele kwa wote.
Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma na Mpango wa Taifa wa Kuzuia na Kudhibiti Magonjwa Yasiyoambukiza kwa kushirikiana na wadau wa magonjwa yasiyoambukiza.